Na Mtume anasema manzana bimraatin mutazawija, mtu mwenye kuzini na mke wa mtu, udhiba fi qabrihi, akishaingizwa kaburini mwake anaadhibiwa mle ndani ya kabri lake, binisfi adhabi hadhihi al-umma, nusu ya adhabu ya ummati Muhammad anapewa yeye peke yake. Ukizini mke wa mtu, Sheikh, unaadhibiwa nusu ya adhabu ya ummati Muhammad waliokuwa na makosa. Balaa dogo hilo. Wewe ukimwona mke wa mtu hata kama anakupa na kitita cha pesa, mwambie mama, akhafu Allah, mama namuogopa Allah mimi. Mwambie hivyo. Naomba amani mama, namuogopa Mungu. Kataa. Lakini wapi bwana? Watakataa tena. Tena ndo wanasema kabisa mahindi humotea mtu asiokuwa na meno. Yaani wewe ukikataa huna meno. Haya, mahindi yamekuotea wewe katika shamba lako. Subhanallah. Lakini ukiwa mcha Mungu, walillahi alhamdu, unakataa bwana. Utafufuliwa pamoja na Nabiullah Yusuf, maana Yesu ndo alikataa mzigo. Nabiullah Yusuf alisema ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimun. Mungu anikinge na balaa kama hilo. Mumeo mimi kaniweka mahali pazuri hapa, kaniweka vizuri na kaa vizuri hapa kwake. Sasa ikiwa nitakutumia mama inakuwa na mdhulumu, na Mungu hawapendi watu wanaodhulumu haki za wenzao. Mi mama mzigo huo sili kwa sababu ni dhulma. Wewe utaweza hiyo? Wewe na mimi tutaweza? Inataka tujitahidi sasa. Naam. Naam, Sheikh Musa ananikumbusha, anasema hiyo vijana sasa anasema zali mentali. Unaona balaa eti zali la mentali kwenda motoni ndo zali. Balaa kubwa hilo Sheikh. Nusu ya adhabu ya ummati Muhammad ndani ya kabri lako. Uko motoni jahannam tena ndo sikwambii. Balaa kubwa.